Yes, okay, hii ni EMP Digital kama kaa tunahusika kwa ajili ya kukupa updates ambazo zinaendelea mitandaoni. Sasa kuna huyu binti wanamuita Love. Nadhani kama haumfahamu vizuri, ambao wanafuatilia tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa Juakali, basi utakuwa unamfahamu vizuri huyu Love. Ni binti fulani hivi ambaye ana umbo nene, yani ni mnene kwa uasilia kabisa. Sasa huyu binti bwana, ni kwamba watu wengi wanakuwa wanamkwepa, yani kumapproach, wanaume wanakwepa kumapproach kwa sababu ya jinsi maumbile yake yalivyo, yani ni bigi tuseme. Lakini pia nikukumbushe vizuri kama hujamkumbuka tena bado, ni anapatikana pia kwenye video ya Kituga ambayo inaitwa Rangi Rangi, ambayo mpaka sasa ina mwaka mmoja, lakini pia ina viewers milioni 1 na point huko. Alitumika kama Vixen mle ndani. Kwa hiyo kama kuna mtu ambaye hujamfahamu, basi kupitia pia wimbo wa Kituga unaitwa Rangi Rangi, unaweza pia kwenda kule ndani na ukamuona huyu Love ambaye nayemzungumzia hapa. Lakini pia unaweza kuona hata hapo kwa ukaribu hivyo akiwa na mpenzi wake. Sasa watu wakiwa wanamkwepa, basi wewe unayemkwepa, wengine wanamtaka, wanasema huyu bwana nitampata lini? Kama wewe uko naye unasema wa nini, wenzako wanasema watampata lini. Huo ni msemo ambao umeenda viral sana mtaani, kila mtu anakuwa anautumia anapokuwa anahitaji kitu ama mwingine anapokuwa hakitaki kitu fulani. Sasa kutokana na unene huu ambao yuko nao huyu Love, unamuita Love wa Juakali. Sasa watu pia wame muapproach na sasa hivi unamwona kabisa yupo kwenye penzi zito kama unavyoona hivyo, amepata mpenzi wake ambaye wanapendana sana. Yani ni penzi ambalo kiukweli liko vizuri, na kupata watu wachache kama hawa kupenda vitu kama hivi, basi inakuwa kidogo mahusiano yanasonga. Maoni yako pia unaweza ka drop. Mimi ni oni langu hilo kwamba huenda pengine kwenye mahusiano ambayo yako hivi, yani kwamba mtu unakuta sababu fulani ya unene ama ni mwembamba, kwa hiyo unashindwa kwenda kumapproach, ila kuna mtu anaenda kumapproach, kwa maana yake kapenda kile kitu. Kwa hiyo unaona kabisa jinsi gani ambavyo penzi hili litakuwa linadumu, kwa sababu unakuwa umependa, yani kwamba nataka mwanamke wa design hii, umeona, au nataka mwanaume wa design hii. Kwa hiyo ukienda ndani ya lile penzi, basi lile penzi linakuwa zuri na linakuwa tamu, kwa sababu haukerwi na muonekano wake. Kwa hiyo popote mtaka kwenda mtatoka tu fresh. Sasa maoni yako pia ni ya msingi, unaweza ku drop comment. Wewe je, ungeweza kumapproach Love ama mahusiano na mtu mnene inakuwaje kwenye maisha yako? Je, una feel ama inakuwa ni tofauti kidogo mpaka afanye mazoezi hapa na pale? Anyway, ni upande wa comment, unaweza ku drop comment kuhusiana na hiki, lakini na kujuza ni kwamba Love ana mpenzi wake mpya ambaye sasa hivi wanapendana sana. Asante, hii ni EMP Digital. Tukutane tena wakati ujao. Hello.